Walifuzu katika kaunti ya Mombasa baada ya kumaliza mafunzo yaliyoandaliwa na shirikisho la soka nchini FKF. Mafunzo hayo ya kiwango cha D kwa wanafunzi wa soka ndio ya uanzilishi yanayotambuliwa na CAF na yanapendekezwa kwa wanafunzi kwa wakufunzi wanaoanza fani hii.
Wako kwenye hii class watu macoach 40 wamehitimu, kama vile awali tuliwaambia siku ya kwanza kuwa katika ligi zetu from division 2 mpaka county league tume emphasize hauwezi kukaa kwa bench kama una certificate minimum of C, of D. Na hawa ambao wako hapa saizi ni ajira, kwa sababu kama team haikutuma mtu kuja kwa course kama hii, lazima watakuwa na mtu. Kwa hivyo hawa, hii ni nafasi ambayo watapata, na pia kuna wengine wengi ambao tushafundisha zaidi ya 500, maybe wako huko nje hanging. Hii ni wakati wao wa kupata hii fursa. Manake kuna makochi wengi walitamani kupata hii nafasi lakini walichelewa. So bado kuna nafasi February, na watu bado wanaalikwa, wale ambao wana ile tamaa wajiunge.
Na yote ni kuendeleza masomo ili kwamba wakati mmoja niweze kuweza kusimamia hata kama ni timu ya taifa ya nchi, ili nione na mimi pia naweza nikafikisha nchi wapi. Kwa hivyo kama kuna mchezaji ambako kule nje ambaye mama alicheza wakati mmoja na ana feel kwamba ana kitu anaweza kafanya in terms of coaching, asifikiri tu kwamba kwa sababu alicheza anaweza akafanya ukufunzi. Kwa hivyo akuje.
Hongera kwa wakufunzi wote waliofuzu kwa cheti hicho cha D cha CAF na watazamaji wetu wa KTN Home. Hapo ndipo nafika tamati kwa Jumapili hii ya leo. Niseme kwa heri kwa sasa. Na wale waliosalia katika KTN News ni kwamba Nisi Mayaka ni miongoni mwa wachezaji wanaokua kwa kasi wa mchezo wa vikapu nchini. Chipukizi huyo ambaye maajuzi alijumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya wachezaji.